Hii bunge ya Kenya inastahili ipitishe mswada ya kusema wale wa Kenya wenye wameenda kuishi mataifa ya nje kama Amerika, Uingereza, Ufaransa, wapi, wako na dual citizenship, wako na citizenship ya Kenya hapa na ya huko. Hao watu hawafai kuwa viongozi Kenya hapa, hawafai kuwa wabunge, magavana, maseneta, kwa sababu mtu mwenye tayari ako na citizenship ya nchi ingine na tayari yeye ni Mkenya, tunaweza tukampa yeye kazi hapa, kuchagua yeye hapa, akatorokea hiyo nchi huko, ama tunaweza tukamchagua hapa na anaiba pesa hapa Kenya akipeleka huko. Sasa watu kama hawa hawastahili wakuwe nini, haistahili mtu mwenye anachaguliwa akuwe na citizenship mbili. Atatupora hapa akipeleka kule, kwa sababu tayari yeye uzalendo hana. Yeye tuseme ako mara mbili, anaweza akaiba huku akipeleka huku. Na sasa kwa sababu vile tunaona hali ya Wakenya, mambo ya wizi wizi na kupeleka pesa nje, hawa watu wote inatakana ikifika wakati wa kura wasipigiwe kura. Mtu mwenye anapigiwa kura ni Mkenya kamili na ni Mkenya peke yake, sio ati mtu ako na citizenship mbili. Leo ni hayo, tunataka hiyo sheria ipitishwe ndio itumike, kwa sababu wewe ukiwa na citizenship mbili, wewe sio mzalendo kamili.